Shaffih DAUDA ameguswa na Dilunga ambaye wakati yuko Simba alikaa kipindi kirefu nje ya uwanja baada ya kuumia, na kwa sasa yuko JKT Tanzania na atakaa miezi 3 nje ya uwanja baada ya kuumia. Shaffih DAUDA yeye ameandika hivi: Dilunga nje ya uwanja miezi 3. Baada ya Hassan Dilunga HD kuumia kwenye mchezo wa ligi kuu dhidi ya Dodoma Jiji Oktoba 30 mwaka huu, klabu ya JKT Tanzania imethibitisha nyota huyo atakuwa nje ya uwanja kwa muda wa miezi 3. Pole sana Hassan Dilunga, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi upone haraka na kurejea tena uwanjani ukiwa imara zaidi. Lakini awali JKT Tanzania wao walitoa taarifa kwa umma ikisomeka hivi: Taarifa ya daktari. Taarifa ya daktari kuhusu kuumia kwa mchezaji wa JKT Tanzania Hassan Dilunga HD katika mchezo dhidi ya Dodoma Jiji Oktoba 30 mwaka huu Azam Complex. Kwenye mchezo huo ambao walifungwa goli 1, aliumia mguu wa kulia eneo la enka na kusababisha kuvunjika kwa mfupa mdogo unaoitwa fibula ambao husaidia mfupa mkuu kufanya kazi. Kwa sasa amefungwa pop ndogo itayomudu kwa wiki moja. Baada ya hapo atafungwa kubwa itakayoondolewa baada ya mwezi mmoja, na ataanza mazoezi mepesi baada ya miezi 2. Atakaa sawa na kurudi uwanjani kucheza mpira baada ya miezi 3. Uongozi wa JKT Tanzania unampa pole na kumwombea apone haraka. Hii ni taarifa ya awali kabisa JKT Tanzania wakichapisha kwenye mtandao wao official wa Instagram. Na baadaye Shaffih DAUDA ameguswa na kumwombea apone haraka ili arejee kiwanjani. Mchezaji huyu itakumbukwa wakati yuko Simba alikaa nje ya uwanja kwa kipindi kirefu baada ya kuumia, na kwa sasa anarudi tena kukaa nje ya uwanja kwa miezi 3.